Spika wa Bunge la Afrika Mashariki ya EALA Dr. Martin Ngoga ameishukuru na kuipongeza serikali ya Tanzania kwa ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ukiwemo wa reli kwa sababu inaleta manufaa hata kwa nchi jirani. Samson Charles anayo taarifa kwa undani zaidi.
Dr. Ngoga ameipongeza serikali leo baada ya kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa bungeni mjini Dodoma.
Pata nafasi pia ya kushukuru miradi ambayo serikali yenu inatekeleza ambayo ina manufaa makubwa kwa nchi jirani kama mradi wa reli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba katika awamu hii hii miradi inatekelezwa na inatekelezwa kwa haraka sana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa sawa.
Itachochea kwa kiwango kikubwa biashara na kukua kwa uchumi kwa nchi zetu.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema
Tunawakaribisha Dodoma kutumia fursa tulizonazo na kwa nafasi huru tulioitoa kwa yeyote anayekuja nchini kuja kuwekeza, na wao pia wana fursa hiyo.
Asante.
Na tuna maeneo yetu kama mkakati wetu wa kuendeleza kuinua kiwango cha uchumi nchini kwenda uchumi wa kati, pamoja na viwanda ambavyo tunasisitiza, lakini pia tunafungua milango kwenye maeneo kama ya utalii, kilimo, madini.
kwa mara ya kwanza vikao vya Bunge la Afrika Mashariki EALA vinafanyika Dodoma katika ukumbi wa Bunge wa Msekwa uliopo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vikao hivyo vilianza Aprili 17, 2018, vinatarajiwa kumalizika Aprili 29, 2018.